Lakini pia tutakuwa na zawadi. Na zawadi ambayo itatoka leo kwenye siku ya Kiswahili duniani, kutakuwa na zawadi ya cash. Mjomba leo anataka kutoa zawadi kwa watu ambao wao ni wadau na wanapenda Kiswahili. Sasa kaa katika mkao, rudi nyuma, tafuta nafasi yako kama Mswahili, tulia. Tutafanya onyesho dogo, tutazungumza na nyinyi alafu tutaendelea. Turudi nyuma, turudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma kabisa kabisa kabisa. Sasa kwa sababu sisi ni Waswahili na sasa hivi shughuli ni ya Waswahili na sisi ndio Waswahili tuliobaki, naomba tukae chini.
Yeah. Oh, yeah. Ah. Zela dada yangu rudi nyumbani. Sisi tunakutafuta. Niko hapa na mjomba yetu Zela. Zela. Tumezaliwa mimi Zela. Zela. Chuma mama unapata Zela. Zela. We miss you Zela, where are you, mama? Zela. We miss you Zela, where are you, mama? Zela. We miss you Zela, where are you, mama? Zela. We miss you Zela, where are you, mama? Zela. Oh, oh, Zela. Oh, Zela. Oh, yo, Zela, mama. Oh, Zela. Oh, Zela, uko. Ai, Zela mwana wa kwetu mama. Oh, Zela. Baba, baba. Naweka mkono moja juu namna hii. Baba, baba. Nawapendaje? Baba, baba. Yeah. Baba, baba. Zela mimi jirani yako. Nimesoma na kaka yako. Naumia na tabia ulionayo. Kumbuka umeiacha.
Hawezi Kiswahili unasema fahari yetu Kiswahili. Alikuwa Nurueli, leo ndio atakuwa mburudishaji nambari moja katika jukwaa leo la Waswahili hapa katika wizara yetu, kwa niaba ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Sema BASATA. Sema BASATA. Sema BASATA. Anayefuata anaitwa Ferry King Kano. Ferry King Kano ni mkongwe huyu, mwanamuziki wa siku nyingi. Ukikumbuka albamu ya Mrisho Mpoto Mjomba, hauwezi kuacha kulitaja hili jina. Huyu ni mshiriki na mshindi wa Tusker Project Fame miaka kadhaa kule nyuma. Amekaa kwenye gemu maisha yake, yeye kwao ndio mtu mrefu kuliko wote.
Pole.
Yeye ndiye aliimba ile nyimbo ya Waite Mjomba, ni yeye. Njoo uichukue, yeye. Na nyimbo kadha wa kadha kwenye albamu ya Mrisho Mpoto. Ferry King Kano, Waswahili hawa wanataka kuzungumza na wewe kwa dakika chache, wafurahi. Karibu.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu, mko salama kabisa? Mimi naitwa Ferikano, wananiita Jukebox Untouchable. Lakini pia mimi ni Mswahili. Kama wewe ni Mswahili na unaamini kwamba wewe ni Mswahili mwenyewe kabisa, weka mkono mmoja namna hii tuonane kwanza kabla tujaendelea. Kumbe tuko wengi. Waite waite wakalishe chini, watowe hofu kwanza, waite wambie wao hawamo, japo nao walikula.
Waite, waite,
Yeah. Waite, waite, ite, waite, waite, ite, waite, ite, waite, waite.
Kiswahili kinatosha. Kiswahili kinatosha.
Kiswahili kinatosha. Kiswahili kinatosha. Kiswahili kinatosha. Kiswahili kinatosha. Kiswahili.
Kuwakilisha. Lugha hii ni tajiri kwa fasaha na methali, imekuja kutafsiri maneno na vitu mbalimbali, BAKITA na BAKIZA na wote mliopo mbali, mna kazi ya kukilinda na kukijali.
Siwezi kusikia, tuma message.
Tunapokijadili Kiswahili kwenye makongamano, washa na semina, tunachokijadili kitoke kwa mioyo yetu. Tumechelewa sana, tumechelewa sana.
Kiswahili kina sifa na nahau na maana, kikitoa taarifa tunakuwa tuko bayana. Iwapo kitakufa roho nyingi zitanuna. Kiswahili ni zawadi yetu Afrika. Afrika, Afrika, Afrika,
Afrika, Afrika, Afrika.
Kiswahili kinatosha, Kiswahili kinatosha, Kiswahili kinatosha, Kiswahili kinatosha, Kiswahili kinatosha, Kiswahili kinatosha.
Mageuzi ya kweli, ukombozi lugha hii unaanza sasa, unaanza leo na utasambaa Afrika nzima, Afrika nzima, Afrika nzima, Afrika nzima, Afrika nzima.
Hii ni lugha yangu tokea mtoto mpaka leo nimekuwa, tokea ulimi wangu ulipokuwa mzito mpaka sasa kusema najua, nakilinganisha na manukato yapendayo kwenye moyo wangu na pua yangu, ili kilete ukombozi lazima tuyaishi maneno yetu.
Kiswahili. Kiswahili kimekopa na lugha nyingine pia ambazo zimenenepa, jambo hili hutumia, la sivyo zingetupwa kwa kukosa manufaa.
Kiswahili kikikopa
sio hila, ni ya tabia ya lugha.
Kiswahili kinatosha, Kiswahili kinatosha, Kiswahili kinatosha, Kiswahili kinatosha, Kiswahili kinatosha, Kiswahili kinatosha.
Lugha yangu ya utoto hata leo nimekuwa, tangu ulimi mzito sasa kusema najua, ni sawa na manukato moyoni mwangu na pua, pori, bahari na mito napita nikitumia. Katika maamkizi mepesi sana na mema, lugha zote haziwezi nyingine kudai kima. Akile kama hazizi alipasa kuseama shikamo mzazi ama mtu wa heshima. Ng'ombe anapoita ndama tunasema kuwa analia. Kupigwa na kulalama hatujawahi kusikia. Huu ni ukosefu wa hekima juu ya mambo haya, na inasemwa kwa lawama, japokuwa lugha si mbaya. Kila lugha ina roho nyingine kama unajua, bali kiremba na joho anavishwa mtu mzawa, na hili kama ho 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 huwasha na kupumua. Mfano neno jambo, mkato hauna jambo, Jibu lake si jambo, tafsiri sina jambo. Ukitazama ili pambo lizidishwavyo urembo, ni kuulizana mambo kwa usemi wenye umbo. Maneno bila hesabu bado watu kuandika, ni hazina ya dhahabu inayongoja kutumika. Mimi nadhani karibu siku njema itafika, yawe kwenye vitabu na vinywa kuyatamka. Maneno ya uthabiti na maelezo ya jinsi nyingi na tofauti, kwa fasaha na wepesi, kama lulu na yakuti, johari na almasi yenye ladha ya sauti hatujaiona kwenye kamusi. Kiswahili kina sifa kwa na au na maana, kinayafanya mataifa mengi kusikilizana. Kikitoa taarifa wengi tunakuwa bayana. Iwapo kitakufa roho nyingi zitanuna, maana hiki ni tajiri kwa fasaha na methali. Mimi nafikiri wakati hauko mbali kitakuja kufasili elimu mbalimbali kwa akili na uzuri, kiwape watu fadhili. Maneno bila hesabu bado watu kuandika. Hii ni hazina ya dhahabu inaongoja kutumika. Nadhani karibu siku njema itafika, yawe kwenye vitabu na vinywa kuyatamka. Kiswahili kinatosha. Tunaimba wote, Kiswahili kinatosha. Kama huwezi kuimba unapunga mkono tu hivi. Punga tu mkono wako namna hii kama wewe ni Mswahili.
Kiswahili kinatosha. Kiswahili kinatosha.
Kinatosha.
Kiswahili kinatosha. Kiswahili kinatosha. Kiswahili kinatosha.
Fanya hivi.
Kiswahili kinatosha. Kiswahili kinatosha.
Kinatosheleza.
Kiswahili kinatosha. Kiswahili kinatosha. Kiswahili kinatosha. Fikra, maarifa, taarifa zitabebwa na lugha yako katika kusema, kukusemea na kukuwakilisha. Fikra, maarifa, taarifa